Ndugu mwenyekiti, Captain Komba ametangulia mbele yake, lakini mimi naamini kiwiliwili ndio kimetangulia, lakini mawazo na vitendo vyake Captain Komba bado vipo na tutaendelea kuvienzi. Captain Komba ana mchango mkubwa kwenye serikali ya CCM, ana mchango mkubwa kwenye hamasa. Hata hapa wakati tunaingia zimepigwa nyimbo za Captain Komba, na nyimbo za Captain Komba kila zikipigwa azichuji, unadhania ndo zimeimbwa leo. Wamekuja vizazi vipya, wameimba, wamefanyaje, lakini tukienda kwenye kampeni tunasema kama mzee Mkapa alivyokuwa anasema, tunakaa pale Jangwani, anapiga maneno alafu anazima, anasema Captain Komba lete vitu. Captain Komba anadondoka na vitu. Kwa hiyo sisi tunamkumbuka na tuendelee kumwenzi mzee wetu, na niwape hongera sana mama, umejitahidi, umetujengea na ile tawi. Lakini mama Salome sijui mtu wa roho gani, manake kuhusu sherehe hii mama Komba alihangaika sana kututafuta ofisini. Mtu wa kwanza walinipata mimi, yeye akiwa na mwanawe, wakasema tuna jambo letu. Nikamwambia mwenyekiti yuko mahali fulani, lakini mimi na mwenyekiti mapacha, jambo lako walikuwa wanashirikiana na Sesi mwandishi wa redio huu. Nikamwambia jambo lako hilo halina shaka, ukimuona mwenyekiti, ukiniona mimi, jambo halina tatizo. Wewe tutume, tuambie tarehe ngapi tutakuja. Bahati nzuri wakakutana na mwenyekiti, wakawasiliana, mwenyekiti akasema jambo liko jambo, kwa tarehe fulani saa fulani itabidi twende. Tulikuwa na mialiko mingine, lakini tukasema mwaliko wa mama Komba, hasa tukianza kumfikiria Captain Komba kama alivyosema mwenyewe mwenyekiti pale kwenye kampeni zake za ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa, alipambana kuhakikisha Mtemvu anakuwa MNEC. Lakini mimi nilipokuwa katibu wa siasa na uenezi wa mkoa huu katika idara ya uenezi, mikutano yote mikubwa ambayo tunafanya Jangwani, lazima mimi nishirikiane na Captain Komba kuhakikisha itifaki na mziki unakaaje pale Jangwani, ili tuweze kupiga maneno na bendi pale ifanye kazi na Captain Komba atupe vibwagizo. Kwa hiyo Captain Komba ana historia kubwa katika nchi hii, na sisi tujifunze, na bahati nzuri kuna vitabu vyake, basi tuvisome, tumwenzi kwa nia njema kabisa.